Chagua marafiki, chagua marafiki wale unawaona wa maana kwako, ambao wale damu blood. Kwa mfano kama mimi na mshikaji wangu Jordan, sisi ni blood eh. Chagua na marafiki ambao wale unaona wa maana sana kwako, ndo uwe nao karibu, na wao ndio uweze at least rafiki wa hivyo au ndugu wa hivyo ndo uweze kushare naye future plan zako. Sio kila mtu ufungue mdomo tu umpe future plan zako. Wrong. We kila mtu tu unafunguka tu kwamba bwana, oh, mimi nataka after one year nifanye hiki, nifungue kiwanda cha nazi, nifanye hivi. Wale wengine ni marafiki zako, lakini sio watu wazuri kwako, zabizabina. Sasa basi, lazima uchuze marafiki wazuri ili ushare nao informations ambazo ni za ndani kama hizo, la sivyo bora ufunge mdomo wako, kwa sababu basi rafiki yako anaweza kuchukua idea yako au biashara yako unaoifanya wewe, unaanza kumhadisia jinsi inavyokwenda na kila kitu. Atakachokifanya yeye anaikopi ile biashara kama ilivyo, umeelewa bwana? Alafu anaiweka sehemu, alafu anakuangalia kutokana na maongezi yako, ulishabwaga kila kitu wazi bwa, ashajua kabisa soko lako wewe la ile biashara haujalitanua vizuri. Sasa mwenzako yeye akishalifungua biashara ile anakuzidi, anatanua na soko. Mwisho wa siku yule ndo anakuwa competitor wako, mshindani wako, alafu mwenzako anakuwa alishapenya, anapitisha zaidi, ana range kubwa sana ya kupeleka mzigo wake kuuza kuliko wewe. Hapo ndipo unapoanza kuona sasa duble duble, hauelewi. Rafiki yako mshikaji wako wa damu, lakini amekugeuka, anafanya biashara kama yako na amekuzidi jinsi ya kudistribute kwa wateja, kupeleka kwa wateja, masoko, jinsi ya kutafuta wateja, amekuzidi mbinu. Kwa hiyo wewe umebaki unahangaika, hujui unaenda wapi. Ni mbaya sana kumwamini mtu wa hivyo. Ni mbaya sana kumwambia mtu weakness zako eh? Unakaa unaanza kumwambia kwa mimi bwana, weakness yangu bwana, unajua mimi bwana hivi na hivi bwana, mimi sijui hichi, mimi sijui jinsi gani ya kuposti kwa wateja, sijui. Ni vibaya sana kumwambia mtu weakness zako, jinsi gani ya kupata wateja, sijui mahesabu yani ukishampa mtu weakness zako alafu sio mtu wako damu yako, mtu wako wa ukweli, baki hata ndugu yako anaweza kuwa mbaya wako vile vile. Kwa hiyo usipoku choose watu right person, ukamshushia mzigo wote, ukamwambia na weakness yako, basi yeye mwenzako kilaini sana anacheza na weakness yako, anakuja kukaa juu yako. Hata ofisini kwamba mnafanya kazi wa department moja, lakini unamwambia mtu weakness yako kwamba bwana, mimi system hii sijui, system hii sijui, alafu sometimes email akituma bosi mimi sizielewi, anakuasha kujua kumbe okay, weakness ya Ivan ni ABC. Kwa hiyo mimi ngoja nipite ile ni cover ile weakness ya Ivan ili niwe juu yake. Kwa hiyo mwisho wa siku utashangaa yule mtu anakuja kuwa juu yako, anakuja kuwa bosi wako. Mbaya sana. Hakuna kitu kibaya kama hicho, kushare na mtu vitu vyako, weakness zako, anakuja anakupita. Umeelewa bwana? Ni mbaya, ni mbaya vile vile kusherekea mafanikio yako na wale wabaya wako. Unasherekea mafanikio yako na wabaya wako, wengine wana vijicho vile vijicho vile, mambo yanabuma. Ivan the Don, endelea kunisikiliza, subscribe kwenye channel zangu, utajifunza mambo mengi sana ya muhimu na yatakupeleka mbali sana. Na kutakia siku njema, endelea kunisikiliza. Bye, asante, barikiwe.